Nichukue fursa hii kuwapongeza sana Manyara Sugar kwa kiasi ambacho wanajitahidi katika utunzaji wa mazingira. Manake tumeona labda nishati mbadala ambazo wanatengeneza kutokana na makapi haya ya miwa, lakini ni muhimu sana mkurugenzi, ile nishati mbadala isiende tu kwa kampuni, yaani msitengeneze ule mkaa mkubwa ambao ni kwa matumizi ya viwanda vingine tu. Ni vyema kabisa hiyo matumizi ya wananchi wetu, tuje huko badala ya viwanda peke yake, basi tu break down ili kusudi na wananchi wetu wao wanaweza kutumia nishati mbadala ili kupunguza uharibifu wa mazingira wa ukataji miti na ikawa tu katika hali ya jangwa. Tena tu sio kuzalisha, lakini pia tutengeneze mkakati mzuri wa kuuzia kwa bei nafuu. Makapi yetu tunatengeneza mkaa, lakini tunauzia wananchi wetu kwa bei nafuu. Ila jambo jingine ambalo ningependa kuagiza kidogo ni suala la ajira. Ajira hapa imetajwa wanawake, yani jumla ni 550, wanaume 394 na wanawake 156. Almost asilimia 75 ni wanaume. Na wanawake wanaweza, mkurugenzi, wanaweza sana. Tuongeze idadi ya ajira kwa wanawake. Si tumewaona eh? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan namna anavyosimama imara kukuza uchumi na kushughulikia wananchi wake. Tena juzi tumemwona waziri wa ulinzi ni mama na yeye. Kwa hiyo wanaweza. Basi angalau ilingane 50-50 au tofauti iwe ndogo tu asilimia 10 au 5. Naomba tuongeze hapa. Lakini swala hilo la ajira pia, mkurugenzi, tutanue wigo. Tutanue wigo. Isionekane miezi 6 watu wamo katika ajira, lakini miezi 6 mengine wanakaa nje. Oh, tutanue wigo. Hiki ni kiwanda bana, na tunatarajia kuwa kiwanda cha kimataifa, sio tu kiwanda cha ndani tu. Mtazamo wetu ni kwamba tuuze sukari nje, lakini ikionekana kwamba kuna kipindi tunazalisha, kipindi tunatulia, oh, demand itazidi kuongezeka siku zote kwa wananchi. Tuonekane throughout the year tunazalisha. Lakini jingine ambayo nataka kuelekeza ni wafanyakazi. Tumewaona kule utendaji wetu, amesema manager hapa hawana vifaa kinga, zile gears. Ni jambo jema kabisa wawe wanavaa kwa wakati wote, kwa sababu madhara yake huwezi kuyaona kwa wakati mfupi, unaona wakati mrefu ambao unakuja. Basi wao wanavaa. Sikumwona hata mmoja ambaye ameweka huko. Na wakati tunapita mle ilikuwa mimi mwenyewe hata miwani sijaona kuvaa au zile nani hizo helmet hazishushi hapa kwenye macho. Mimi zimeniingia baadhi ya takataka kwenye macho. Kwa hiyo ni busara na wao kwa kuwa wapo muda wote wawe wamevaa ili kusudi tulinde na usalama wao. Lakini kwa ujumla kazi ni mzuri na nimefarajika sana. Tu isiwe wale wahenga wanasema mlevi ukimsifu sana anaweza tembo akaliweka maji, eh? Basi tusiweke maji. Tuendelee na msimamo huu wa utunzaji wa mazingira na tuendelee kukuza uchumi wetu kwa kupata ajira vijana wetu ambao wametuzunguka.
Katika vitu ambavyo tumeviona hapa, ambavyo nimeviona personally wakati tunazungukia huko, najua kuna sehemu ambazo kuna mvuke mwingi sana unatoka. Labda sijui, na kwa kawaida kuna joto ambalo mtu anaweza akahimili kwa muda fulani, lakini zaidi ya hapo linaweza likamwathiri afya yake. Sasa sijui huwa mnafanyaje kwenye hilo ili kupunguza muda ule anaokaa kwenye joto, sehemu ambayo ina joto sana, kuna mvuke sana, kuna wengine hawakuwa hata na vifaa kinga ambavyo vinazuia kuna nini. Na pia udhaifu mwingine ambao nimeuona, sijui kama kuna vifaa vya kutosha kwa wageni wanapokuja. Kwa kuwa si afya sana kuwapitisha wageni sehemu bila kuwapa maelekezo ya awali kwanza kuwa masuala ya usalama. Na wasiwasi kama kuna mtu wa mazingira, maana kwa kiwanda kama hiki inabidi kuwe na mtaalamu wa mazingira na usalama ambaye atakuwa anawashauri kitu gani cha kufanya.
Uchafu wowote unaotokana na uzalishaji wa sukari, kwani uchafu huo una matumizi mbadala. Kwa mfano, uchafu wa filta unarudishwa mashambani kama mbolea na makapi ya miwa yanatumika kama nishati mbadala katika uzalishaji. Tunazalisha pia mkaa utokanao na makapi ya miwa na kuuza katika viwanda vinavyotumia boiler kwa mfano kiwanda cha Pepsi kama nishati mbadala ya kuni. Mazingira ni kitu muhimu sana kwetu kwa maana miwa ni zao linalotumia maji mengi. Hivyo katika jitihada zetu za uzalishaji wenye ufanisi, mashamba ya kiwanda yanatumia maji ya visima katika eka zaidi ya 1000 kwa kutumia mfumo wa kisasa wa uzalishaji ukiwemo drip irrigation kwenye ekari zaidi ya 500 ambazo ni njia yenye ufanisi mkubwa inayopunguza makali ya matumizi makubwa ya maji ya mto ambayo yanaadimika kutokana na uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji. Pia katika jitihada zetu za kuboresha mazingira tumepanda na tunaendelea kuongeza upandaji wa miti pembezoni mwa mto sehemu zote zilizopita katika mashamba ya kiwanda. Pamoja na jitihada zetu za kuboresha mazingira, tunaendelea kufuata maelekezo yote ya idara mbalimbali za serikali hususan OSHA na NEMC ili kuendelea kuboresha na kutunza mazingira yetu.